The playlist.
Isome tu. You already know, boys and girls, ladies and gentlemen, back again kwenye show la Kibabe The Playlist. Nipo na Mpemba International, nipo na Army Girl, you already know.
Mhm.
Sasa Nedy, Disemba 10 ilikuwa ni siku ambayo Instagram kidogo page yako na page zingine zilikuwa na vitu vingi sana vya kuongea pale ambapo ulipoweka hisia zako za wazi kabisa kwa Hamisa Mobeto, ambapo ulikuwa umemtakia birthday na ukaandika mtoto mzuri huyu mpaka beki zinashindwa kukaba.
Yep.
Nawaza nipeleke voko za Kipemba maana kazaliwa leo, akili yake lazima iwe ya kitoto. Alafu mkaanza sema mara kwanza mkaanza kufanyaje kuniita shemeji, yani kesho yake watu wakuita shemeji. Hata nikiitwa Kidum Nedy sio mbaya, yani vyovyote vile watu wakavyokuita, so long as upo tu na Mobeto sio mbaya. Happy birthday beautiful Mobe. Ni ukaribu fulani hivi ambao hadi majina yanabadilika na vitu vya namna hiyo. Unamfeel kabisa kweli Mobeto, una hisia hizo za kumuelewa kihivyo na ulishamchana ukiachana tu na hii post yako ya Instagram.
Maana mama Mobeto pia alidondosha mpaka makopa pale.
Makopa ni mengi sana.
Ni watu wangu wa karibu tunafahamiana nao.
Ya mama.
Yeah.
Yeah.
Mm. Na makopa.
Ukaribu gani?
Ukaribu kama wa rafiki na rafiki. Afu mama, si unajua mama kabisa na mheshimu.
Na mama akisha verify ndio mambo basi tena.
Shughuli inaisha.
Hakuna tofauti, ile ni wish kama wish nyingine tu ambao mtu unaweza ukampost, lakini niliongeza utani kidogo. Yeah.
Je, ulikuwa unasema unasubiri jibu, ni ulipata jibu gani kutoka kwake Mobeto?
Tayari nilishalipata mwenyewe nilijibu.
Itakuwa alikuwa verified.
No, hata kwenye
Manake amekuita handsome.
Yeah, she's beautiful and she know I'm handsome, that's why.
Akaandika pale handsome na nini.
Yeah.
Usiku ule ulikuwaje? Mlitoka labda dinner nini or something?
Oh, mimi mzee, hapana bana.
What happened? Mobeto. Mobe. Mobe?
Mobea.
Sio Mobeto.
Handsome.
Makopa mekundu mengi sana.
Hadi ya mama.
Last time ulikuja hapo ukasema uko single, right?
Yeah, still niko single.
Still uko single.
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi ni Mobeto.
Hapana.
Au ni official lini?
Du, hapana.
Kwa hiyo kati ya Mobeto na official Lin, yupi ambaye hisia hasa ndo zinaelekea?
Zungusha link kwenye bio yangu ya Instagram. Yeah.
Iko pale.
Iko YouTube sasa hivi.
Oh yeah. Kizazi sana. Na ukaribu huu umeanza hivi karibuni au ulikuwepo before?
Wa nani sasa?
Wa Nedy na Mobeto?
Ulikuwa before, zamani sana mimi na Hamisa tunafahamiana.
Okay.
Yeah.
Kwa haikuwa kitu cha hivi tu karibuni.
Sio karibuni. Even mama yake pia anafahamiana naye muda sana.
Okay.
Yeah.
Baada ya kuwa umeshinda tuzo ya Afrima, nimeona sasa hivi kama una roll sana na bodyguard. Huenda before ilikuwepo, lakini sasa hivi ndo kama sana. Umeongeza ulinzi kwa nini? Kuna namna ambavyo labda huko kuna signals umeziona kwa Nedy?
No, yule ni mtu ambaye yuko katika timu yangu.
Oh yeah.
Uongozi wangu unahitaji niwe na mtu kama yule kulingana na sehemu ambazo pia sometimes naenda unakuta meneja yangu labda yuko busy na kitu chengine na anatakiwa kwenda sehemu.
Yeah.
Sometimes inabidi nipate msaada wa mtu tu ambaye atakuwa yupo karibu na mimi, ananiangalia kwa lolote lile ambalo litatokea. Siwezi kutembea peke yangu kama peke yangu, unajua. Yeah. Haisound kwamba eti kuna watu labda wananiangalia kwa ubaya ama kuna watu pia wako kwa ubaya, hapana. Ila pale ambapo natembea naye ni kutokana na sitakiwi kutembea peke yangu, that's why niko naye. Ni kutokana na usalama wangu pia mimi kama mimi.
Oh yeah.
Mimi ni binadamu tu wa kawaida ambaye labda sitafutwi na bunduki wala sina ugomvi na mtu, lakini siwezi kutembea peke yangu sehemu zingine.
Oh yeah.
Inabidi tu niwe na mtu ambaye atanipa tough then niweze kutoka.
Yeah.
Yeah.
Mwana FA na Vanessa Mdee hivi karibuni wameingiza product. Vanessa ameingiza viatu vya zinani zile bora. Mwana FA ameingiza zile body spray. Nedy, umeshafikiria wazo kama hilo la kuja na product, na utakuja na product gani kama umeshafikiria?
Inshallah, nilishawahi kuwa na mawazo hayo, lakini kwa sasa hivi nisiseme kwamba ni product gani, kwa sababu hadi nifuatilie kabisa maingizo yake yapoje, kipi kinatoka, kipi kinarudi, unajua.
Yeah.
Lakini inshallah hayo yote yapo, kwa sababu kila mmoja anaamini katika biashara pia. Unajua tunachokifanya mziki ni biashara, lakini ukiwa na biashara nyingine nazo zinakuwa ni uvizuri.
Yeah. Bidhaa.
Wanasema ni Hivi ni naweza kusema ni endorsement.
Endorsement.
Kwa maana ya kwamba baadaye kuja kuwa kubwa.
Ni investment.
That means kwamba investment ya
Uwekezaji.
Yeah.
ni kitu kama hicho ambacho kila mmoja naamini kwamba anakihitaji.
Yeah, definitely.
Unajua kila mmoja anatakiwa kuwa, ukiachana na hayo ambayo tutayapata, labda leo unakuwa ambassador wa kampuni fulani ama ni mtu fulani, lakini kuwa na yako mwenyewe binafsi ina sound vizuri, kwa sababu leo hii ukiulizwa unafanya mziki, unafanya kitu gani tofauti, pia ukisema namiliki kitu hichi, yani unaonekana kabisa ni kwamba una maendeleo.
Fulani, yes. Na kutoa ajira nje ya muziki.
Kwa hiyo kila mmoja anatamani kufanya hivyo
Yeah. Kwa hiyo kuna bidhaa kadhaa umeshazifikiria na hiyo ni plan.
sana.
Oh yeah.
Yeah.
Unafikiri ndani ya mwaka ujao probably vitu vinaweza vikatokea kwa jinsi ambavyo
Panapo majaliwa, yani tuangalie ni kitu gani ambacho kinaweza kuja kuwa baada ya kuwezekana. So inshallah naweza kusema sasa nao nakuja na brand yangu hii ama kitu changu hichi, product yangu hii ambayo kila mmoja itaweza kumfika, na haitakuwa tu kwa watu labda fulani, itakuwa kwa watu wote, kwa sababu mimi nafanya kwa watu wote pia.
Oh yeah.
No, yeah.
Kizazi sana.
Ukiangalia video yako ya Zungusha ambayo umeenda kushoot South Africa, kuna ile sehemu ambayo mwanadada anakuja location fulani ambayo ina nguo zimeanikwa na nini, ambayo dada anakuja anazipitisha.
Yeah. Yeah.
I mean, clip kama hiyo tumeona pia kwenye video ya Katika ya Navy Kenzo, na wao pia wameshutia South Africa, na kwa upande wao walizungumza kwamba ile ni idea ambayo walikuwa wameitoa Diamond wakati wameenda kushoot, yani sehemu kama ile iwepo nguo zimeanikwa na nini,
Mi yangu haikuwa na nguo zimeanikwa.
ni nguo zimeanikwa pale.
Naweza kukuelezea sasa.
Na okay.
Yani sisi tulienda Alexandra kushoot video hii.
Moya.
Baada ya kufika pale, even ile gari ilitakiwa isiwepo.
Okay. Kwenye
Ushanielewa?
Kwenye video.
on set?
Kwenye ile sehemu, lakini ile gari ni unaiona ile gari nyekundu ilikuwa mwenye funguo ni ametoka.
Okay.
Ushanielewa? Alafu vile ni kama vijikota vya mabati ambavyo vimetengenezwa pale. Watu walianika nguo zao. Sijui kama unanielewa hichi kitu.
Okay.
Walianika nguo zao. Baadhi ambao walikuwa kwenye zile kota zao tuliweza kuwaambia wakaweza kuzitoa.
Zitoa, okay.
Baadhi ambao walikuwa wametoka kuendelea na kutafuta riziki zao, huwezi ukaitoa, utaiweka wapi? Na nguo ya mtu mwingine haisound poa ukaitoa kwenye kamba alafu baadaye akapewa kwa mkono. Kama alianika mwenyewe atahitaji ape aitoe mwenyewe. Kwa hiyo ni kushindwa tu kuzitoa pale, ikabidi tuzishutie, lakini hakukuwa na maana kwamba tunataka zionekane nguo.
Okay.
Idea ni kwamba anatakiwa aonekane mwanamke anatoka kwenye kota zile, anatembea, wewe ndo unamfuata.
Okay.
Ni hivyo, yani ile nguo hazikuwa kabisa kabisa.
Haikuwa imeplan. Okay. Moment gani ambayo umekutana nayo? Nadhani ni ngoma ya kwanza kwa Nedy kwenda kushoot nje ya Bongo, yes, ya pili ya.
Ya pili,
Moment gani ambayo ilitokea ambayo unaikumbuka Nedy na ukatamani labda ungeshutia tu hapa Tanzania na kule iliweza kutokea?
sehemu ambayo nimeshuti, yani ni sehemu mbaya.
Okay.
Even ukigoogle Alexandra katika sehemu hatarishi pia ipo Afrika, kwa Afrika namaanisha Alexandra, sehemu ambapo unaweza ukaibiwa gari hapo na watu wakaitembelea tu umo umo ndani, kwa sababu hakuna askari. Even wana huku naweza kutaja hizi gari ambazo tuna request ya
Ndio hizo hizo zishafahamika.
yeah, yani ni kwamba hakuna hizo, yani ni kuna gari zao tu wenyewe, na tuseme kama ukitoka hapa kuelekea Kimara, si kuna sehemu mwisho kabisa kwamba Mbezi
Zishafahamika ya.
Ndio kituo.
inayofuata inakuwa Kimara. Yani taksi za Mbezi hazitakiwi kuvuka Kimara,
Okay.
Mstari hapo.
yani hapo ni mstari, na ukivuka unakamatwa.
Wa huku wa huku wa kule wa kule.
Yani ukifuatilia historia ni washauana sana, umeona hiyo sehemu.
Oh yeah.
Na kilichokuwa kinanitisha zaidi kwamba hata wale ambao tulioenda nao wanakaa South Africa, wao wenyewe wanasema ebana, hii Lamborghini mmeileta huku watu wataizunguka, sio muda, unajua. Ansikana kamera zako, angalia unaoishutia, kuwa nayo na zile lenzi zako tu uwe nazo karibu, vitu vingine ambavyo havitumiki vibaki tu. Kwa hiyo kile kitu mi pia kilikuwa kinanitisha kwamba sasa mnasema vitu kama hivi, umeona. Alafu nilijisahau nikatoka na hela baada ya kuziacha apartment, nilijisahau nikatoka nazo, nikawa na passport pamoja na hela. Nikasema wakitokea wale wazee ndo wanataka kupita na hivyo vitu, yani bora wachukue hela lakini sio passport. Kwa hofu ikawepo kubwa sana, lakini namshukuru Mungu, dada ambaye alikuwa anahusika na kutuonyesha sisi location, sorry, mumewe Ni mtu ambaye ana deal sasa na wale ambao kaiba, anaenda anauza kwa huyo mtu. Kwa hiyo anafahamika sana.
Anawafahamu.
Akasema msiwe na hofu, hata wakichukua, yani waacheni tu wachukue, lakini mtavipata. Yani utavikuta tu.
Mtavikuta kwangu.
Kwa hiyo wala usihofie.
Hii sinema.
Yani usibishane na mtu.
Eh.
Akikwambia anahitaji hicho kitu, yani usitake ubishane naye akukate kisu, panga.
Mpe.
Yani we mpatie, alafu mimi nitavifuatilia na utapata.
Oh.
Kwa hiyo hicho ndo kilopelekea nikasema basi wacha nishute. Hanscana naye ndo akasema oya tushuti usiogope.
Ni location ambayo mlikuwa mmeplan kufanyia au ilitokea utaratibu mwingine?
Yeah. Yeah, sikutaka video ya jumba kubwa, sijui mansion, sijui inaonekana naendesha gari na drive na mtoto tunamwagiana maji sijui nini, sikutaka hivyo.
Nazungusha.
Yani nilitaka utofauti ambao nausema kwamba video yangu haitaonekana tofauti.
Jacuzzi nini?
Alafu unajua kuna video nyingi zinashutiwa majumba mazuri, gari kama 6, 8 zote kali, unajua ukiziangalia zinafanana. Yani ukija utaambiwa majumba mazuri tushayaona sana, magari mazuri tushayaona sana, lakini utofauti ndo watu ambao wanauhitaji, kwa sababu kawaida ndo ambao hautakiwi. Ndo kilopelekea mimi kusema kwamba nataka video hii.
Kizazi kabisa. Oh yeah.
Okay.
Ulisema huu wimbo ni wimbo ambao unatibu maradhi yafuatayo. Kwanza, kuokota pesa kipindi hiki, hilo ni moja kati ya radhi ambayo sema wimbo huu unapima. Kupata mikopo benki, kupata kazi bila interview, na kingine kutoka na mke wa mtu bila kufumaniwa. Ilishawahi kutokea Nedy amepita na mke wa mtu bila kufumaniwa?
Hapana. Hapana.
Line kama hii ikaja na nini?
Sijawahi.
Ni kipimo gani ambacho ulipima mpaka ukaona wimbo huu unapima haya maradhi?
Ni kutokana na jinsi ambavyo ukisikiliza tu flavor even hata ukiwa na stress yani zinakutoka. Kwa sababu kipimo ambacho nimekipima ni kutokana na comment za watu ambazo wananipatia kwenye Instagram yangu, YouTube pia, lakini hata mitaani watu wa karibu ambao nakutana nao.
Oh yeah? Yeah.
Yani mimi kwa wiki hii naweza kusema nimepokea simu zisizopungua 8 za usiku sana. Yani naweza kupigiwa simu saa 9. Yani bora hata ningelikuwa nime save namba yani. Yani namba ngeni. Nikipokea yani nakutana na kelele ya kutosha, alafu inapiga nyimbo ya Zungusha. Oya, unaisikia hiyo? Oya, unaisikia ngoma hiyo? Eh bwana, hatari umeua. Yani nilikuwa usingizini.
Haujafungwa tu mpaka leo kama umeua.
Unajua nilikuwa usingizini. Yani naamka tu, bwana asante bwana. Alafu nakata simu. Ushanielewa? Anaweza akakupigia mwingine yuko kwenye gari anaendesha. Yani anakuambia, "Eh bwana, da. Yani niko na demu wangu ila sikwambii nani. Yani nyimbo yako ndo muda wote anasikiliza." Yani unaona ni comment fulani ambazo zinakupelekea kuamini kwa yale ambayo nimeyasema. Yani mtu anaweza akawa na stress ni maradhi bro. Stress ni maradhi nakwambia hichi kitu. Lakini akisikiliza wimbo ukashangaa anacheza, anacheka, anasahau yote. Sasa kama sio kutibu maradhi ni nini?
Yeah. Umesisitiza sana stress ni maradhi. Ulishawahi kukutana na stress nzito sana kwenye,
Kabisa, mi binadamu nishakutana nazo.
ilikuwa ni nini? Ilikuwa ni kufumania,
Amna, ni maisha, ni maisha.
kuachwa?
Ya kipindi ambacho unaweza kusema na haso, ukizingatia mamangu alikuwa ni mtu ambaye hataki mimi nifanye mziki. Watu wachache ambao wanaamini kupitia mimi, watu wengi wananikatisha tamaa. So ni stress ambazo nilikutana nazo zilitakaga kunivunja moyo kusema kwamba labda niachane na haya nifanye mambo mengine.
Kabisa.
Umeona? Kwa hiyo hicho kipindi ambacho naweza kukwambia kilipelekea mpaka kukonda.
Yeah.
Yani chakula kipo lakini hujisikii kula, unajua unaona kama mbona kama vitu haviwezekani. So nikaamini kwamba stress ni maradhi kwa sababu unakonda tu kwa kufikiria. Haumwi chochote lakini unakonda. Kwa hiyo ni kitu kibaya sana.
Inakuchukua sana. Yeah. Umeshafikiria labda ndoa anytime soon?
Hapana.
Bado.
Bado umri wangu wenyewe hauruhusu kwa sasa hivi.
Ko utaendelea kunyesha sana.
Hapana, sijawahi kunyesha na sitaendelea.
Yeah. Anyways, fanya kama una bless ngoma, kama una chochote nataka kushare kwa fans.
Watu wangu, hii ni wimbo kwa ajili yao, unajua, so waendelee kuenjoy, waendelee kusikiliza, kunisupport pia kwa sababu hawajaanza leo, ili tuendelee kupiga hatua na tuendelee kutangaza mziki wetu na taifa letu. So It's a name problem, NEDY Music, Mpemba mmoja tu, Mpemba International Award winner, Afrima 2018 African Fans Favorite.
You already know.
Zungusha right now tunaendelea kuenjoy na tunaenda kuibless kwa mara ya kwanza. Boom.
You already know guys, tupo na Mpemba mmoja now turn kuwa Mpemba International NEDY Music. Wish him all the best. Safari yake imekuwa ni safari fulani hivi, nimeanza kuiona toka anaanza mpaka leo. Ni moja kati ya kitu cha kujivunia sana kwenye game ya Bongo Flava na kuwa na damu changa kama hizi ambazo zinaonesha ushindi mkubwa kwa mwaka 2018, kupeperusha bendera ya taifa na kuitangaza Bongo Flava katika anga zingine ya. Mimi the MVP, half man half amazing Lil Ommy, nilikuwa na Army Girl, nilikuwa na DJ D slash 1 and 2 Pizzo kwenye kamera.
The Playlist.